Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Labda umesikia wazazi wakiwaambia watoto wao wakati fulani kitu kama kuwa au tekeleza umri wako. Labda baadhi ya nyinyi wake mmewaambia waume zenu njiani pia. Usemi huo unamaanisha tu kutenda kwa njia inayofaa kwa mtu wa rika lako. Mtume Paulo alikuwa karibu kusema kitu sawa na waamini wa Kolosai, na kwa uwazi kila Mkristo kwa jambo hilo. Atasema kwa maneno mengine, tenda kama watu mlivyo. Ninyi ni watu wa Mungu. Acheni maisha yenu yaonyeshe hilo. Linganisha na uhalisia wa mlivyo ndani ya Kristo. Sasa hapa katika barua ya Paulo kwa Wakolosai, sura mbili za kwanza zilikuwa kuhusu mafundisho sahihi, lakini hizi sura mbili za mwisho zinahusu kabisa uonyeshaji wa kiroho. Kile tunachoamini kinapaswa kuunda jinsi tunavyoishi, na Paulo anaanza na mtazamo wa Mkristo hapa katika aya ya kwanza ya Wakolosai sura ya 3: basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni mambo yaliyo juu, Kristo aliko. Sasa neno ikiwa linaweza kutafsiriwa kama kwa kuwa. Paulo anawaandikia Wakristo wale ambao wamejitambulisha na Kristo katika kifo chake, maziko yake na ufufuo wake. Wamekufa kwa maisha yao ya zamani na sasa wana maisha mapya ndani ya Kristo, hivyo wanapaswa kuishi kulingana na umri wao mpya. Aya ya pili inaeleza kuwa hii inamaanisha kuweka nia zao kwenye mambo yaliyo juu, sio kwenye mambo ya duniani. Sasa hiyo haimaanishi kwamba tuache, unajua, kupiga mswaki, kufua nguo au kukata nyasi. Inamaanisha kwamba vipaumbele vyetu vinaumbwa na mtazamo huu wa milele. Paulo anataka tuangalie mbele kwenye ule wakati wa baadaye. Analiandika kuhusu hili katika aya ya 4, Kristo ambaye ni uzima wenu atakapofunuliwa, ndipo nanyi pia mtaonekana pamoja naye katika utukufu. Sasa kuanzia hapa kwenye aya ya 5, Paulo anahama kutoka mtazamo wa Mkristo hadi kwenye matendo ya Mkristo. Anaielezea kama kuvua matendo ya maisha yetu ya zamani kama wasioamini na kuvaa matendo yanayoakisi maisha yetu mapya ndani ya Kristo. Na anaandika hapa chini katika aya ya 9 na 10, mmevua utu wa kale pamoja na matendo yake na mmevaa utu mpya. Sasa utu wa kale ni yule mtu uliyekuwa kabla ya wokovu, wakati ulikuwa chini ya utawala wa dhambi. Utu mpya unahusu maisha yako baada ya wokovu, kwani sasa uko chini ya utawala wa Roho. Kwa hiyo kuuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya kulifanyika, tukizungumza kitheolojia, wakati mmoja, wakati wa wokovu wako. Lakini kwa kweli hufanyika kila siku, sivyo? Utaamua ni seti gani ya nguo utavaa kwa siku hiyo. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 5 kwamba tunapaswa tuwaoe, hiyo ni kuvua nguo hizo kuukuu. Wanaonekanaje? Naam, hawa hapa: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, tamaa mbaya na kutamani, ambayo ni ibada ya sanamu. Sasa kama Wakristo umeokolewa. Ukabiliwi tena na ghadhabu ya Mungu, lakini jambo la mwisho unalotaka kufanya ni kurudisha zile nguo kuukuu, uzima, ule maisha ya kale ambayo Yesu Kristo alisamehe na kuyaondoa. Sasa hapa katika mstari wa 8, Paulo anaorodhesha dhambi nyingine ambazo Wakristo wanapaswa kuziacha, kuzitupilia mbali tunapokuwa katika Kristo, na basi tunaanza kuishi kulingana na umri wetu. Paulo anaandika, lakini sasa lazima muziweke zote mbali. Naam, hizi hapa: hasira, ghadhabu, uovu, masingizio na maneno machafu.
Anaongeza katika mstari wa 9 kwamba hatupaswi kudanganyana sisi kwa sisi. Sasa usisahau wapendwa, kwamba Paulo anaandika kwa Wakristo hapa. Kama anawaambia waache matendo haya ya zamani, basi anatukumbusha sisi pia leo hii. Unaona, hata kama tumeokolewa, bado tunaweza kuchomoa maisha yale ya zamani kutoka kwenye dari yenye vumbi ambako tulidhani tumehifadhi salama kwenye boksi la zamani, na tukavaa tena yale mavazi ya zamani na tukajiharibia sifa, na tunaweza kuleta aibu kwa jina la Kristo. Sasa hapa kuna dokezo la msaada kwa kudumisha udhabiti na kuvaa mavazi sahihi, kuishi kulingana na umri wetu, maisha ya Kikristo. Haitoshi tu kuvua yale mavazi machafu ya zamani. Tunapaswa kuvaa mavazi safi kila siku kwa kuanza kufanya mifumo mipya ya maisha. Sasa tukivaa kile ambacho Paulo anatuelekeza tukivae hapa kwenye mistari ya 12 hadi 17, basi tutatenda na tutazungumza na tutaonekana sana kama Yesu. Yeye ndiye kielelezo chetu katika maisha, na hivyo basi hapa tupo tunapaswa kuonyesha, Paulo anaandika, mioyo ya huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mstari wa 13 unasema tunapaswa kusameheana kama vile Bwana alivyotusamehe sisi. Yote haya yanamaanisha tu kwamba tunapokuwa na tabia ya umri wetu, tunakuwa kama Yesu. Paulo anaandika chini kwenye mstari wa 15 kwamba tunapaswa kuacha amani ya Kristo itawale mioyo yetu. Unaendeleza vipi utulivu na roho ya amani ya Bwana? Basi Paulo anaendelea hapa kwenye mistari ya 15 na 16 kutuambia jinsi ya kufanya hivyo. Shukuruni. Liruhusu neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi. Kwa maana halisi, ruhusu neno la Mungu lipige hema, lihamie, lichukue makazi ndani ya moyo na akili yako. Na neno likiwa ndani yako, unajua nini? Neno hilo litatoka ndani yako. Na Paulo anaielezea hivyo hapa kwenye mstari 16, tazama kinachotokea: mkiimba zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni kwa shukrani mioyoni mwenu kwa Mungu. Hii ni njia nzuri ya kutukumbusha kwamba Ukristo si uamuzi wa mara moja tu. Ni maisha ya maamuzi na matendo yanayoonekana. Paulo anaelezea hilo hapa kwenye mstari 17, lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Sasa kwa hilo, Paulo anaenda kueleza jinsi aina hiyo ya matendo, aina hiyo ya kuonyesha itakavyojitokeza katika karibu kila uhusiano. Mstari wa 19 wa sura ya 3 hadi sura ya 4 mstari wa 1 inarudia kile ambacho Paulo tayari ameandika kwa Waefeso na tumeshakizungumzia kwa undani. Kwa hiyo nitafupisha jinsi ukombozi wetu unavyopaswa kuathiri mahusiano yetu kama Paulo anavyowaelezea waumini wa Kolosai. Katika mstari wa 18, wake watafuata uongozi wa waume zao. Katika mstari wa 19, waume watawapenda wake zao kwa uaminifu. Katika mstari wa 20, watoto watawatii wazazi wao kwa heshima. Katika mstari wa 21, baba watawapa watoto wao uongozi wenye upendo. Katika mstari wa 22, watumwa ambao katika dunia yetu ya sasa ni wafanyakazi, watafuata maagizo ya wasimamizi wao kwa bidii. Watafanya kazi kwa uaminifu na kwa juhudi siku nzima. Sasa Paulo anarejelea uhusiano wetu na Bwana katika sura ya 4 na mstari wa 2. Anaandika, endeleeni kuwa imara katika sala. Kwa maneno mengine, endelea kuzungumza na Bwana siku nzima. Na pamoja na hilo, Paulo anaongeza ombi la binafsi la sala kwamba Wakorintho wamuombe anaposhiriki Injili na wengine. Hatimaye hapa Paulo anazungumzia uhusiano wetu na wasioamini. Anaandika katika mstari wa 5, enendeni kwa hekima kwa wale walio nje, mkitumia vizuri muda wenu. Mstari wa 6, maneno yenu yawe daima na neema, yakiwa yameungwa na chumvi.
Kwa maneno mengine, kuwa na neema tu kwa wale wasioamini waliokuzunguka. Sikiliza mpendwa, hakuna mtu aliyewahi kushawishiwa kwa mabishano kuingia katika familia ya Mungu. Huwezi kushinda mabishano na kumfanya mtu aamini kwa Kristo. Kata maneno yako kwa neema kadri Mungu anavyofungua milango. Sasa basi, kwa mtindo wa kawaida, Paulo anamaliza barua yake kwa salamu za kibinafsi kadhaa. Katika mstari wa 7 anazungumza kwa sifa juu ya Tikiko ambaye inaonekana ndiye alileta barua hii kwa kanisa la Kolosai. Anasindikizwa hapa na Onesimo na Paulo anamsifu hapa katika mstari wa 9 kama ndugu yetu mwaminifu na mpendwa, ambaye ni mmoja wenu. Paulo anapeleka salamu kwa niaba ya wengine akiwemo Marko hapa katika mstari wa 10. Mwandishi wa Injili ya Marko kwa njia. Paulo anapeleka salamu kutoka kwa Epafra hapa katika mstari wa 12 ambaye kuna uwezekano mkubwa, kama nilivyosema, ndiye mchungaji wa kanisa hili, ingawa kwa sasa yuko na mtume Paulo. Paulo pia anataja uaminifu wake katika kuwaombea waumini hawa wa kanisa hili. Anataka wakuwe katika utii kwa mapenzi ya Mungu. Vilevile Paulo pia kwa njia anapeleka salamu kwa mwanamke aitwaye Nimfa hapa katika mstari wa 15. Alikuwa amefungua nyumba yake kwa ajili ya ibada za kanisa, na ni zawadi nzuri kiasi gani ya huduma aliyokuwa anatoa kwa kanisa hili dogo. Paulo anawaambia wasomaji wake hapa katika mistari ya 15 na 16 wape salamu kwa ndugu walioko Laodikia na wahakikishe pia wamesoma barua kutoka Laodikia. Sasa inaonekana barua ambayo Paulo aliwaandikia wa Laodikia inatajwa hapa. Laodikia ilikuwa karibu takriban maili 9 kutoka hapo, na Paulo alitaka makanisa ya Kolosai na Laodikia wayabadilishane barua zao. Sasa Mungu hakuhifadhi barua ya Paulo kwa kanisa la Laodikia, lakini Mungu alihifadhi barua hii iliyovuviwa kwa kanisa la Kolosai, akitupatia kile tunachohitaji hasa ili tuweze kuonyesha Ukristo wetu kwa vitendo kila siku. Huu ndio mpangilio mpya wa maisha yetu ndani ya Kristo. Na wapendwa, hivi ndivyo tunavyokuwa katika Kristo. Na hivi ndivyo tunavyoishi kulingana na umri wetu wa kiroho. Hebu tufanye hivyo leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.